Wapenda soka kwa ujumla, tunajua kweli tumepoteza mchezo katika uwanja wa Kasarani Kenya, lakini vile vile kupoteza huu mchezo isije kuwa labda sababu ya mashabiki wa Yanga kukata tamaa au kutoipenda timu yao, kwa sababu hii ni timu yao, au sio bwana? Na mchezo wa mpira ni mchezo wa matokeo matatu, kuna kufungwa, kushinda, kudraw. Lakini sisi tumepoteza mchezo, lakini sisi tunapaswa sasa hivi kujipanga na kuweza kuhakikisha mchezo unaofuata wa tarehe 29 dhidi ya Gor Mahia katika uwanja wa Taifa tunaweza kufanya vizuri zaidi.
Nini hasa ambacho kiliwapelekea mpaka mkaonekana kama vile hakuna muunganiko? Ni ishu ya kuto kucheza mechi kwa muda mrefu ama ni nini?
Hilo nalo linawezekana kwa sababu unajua ni muda mrefu tangia tumemaliza ligi, wachezaji walikuwa katika mapumziko, afu ukiangalia na wachezaji wengi zaidi ya wengi wamemaliza mikataba yao, afu unajua organization ya timu ilikuwepo kipindi kile ambapo ligi inaendelea, lakini baada ya ligi kuisha wachezaji wengi waliondoka nyumbani, walipewa likizo. Kwa hiyo hata mwalimu pindi ambapo ameanza mazoezi alianza na wachezaji, baadhi ya wachezaji wapya ambao walikuwa wamekuja kufanya trial. Kwa hiyo hata ile muda wa mazoezi ulikuwa hauko mzuri zaidi.
Sio siku nyingi sana, ni tarehe 29 mnarejeana na Gor Mahia.
Yeah.
Mmejipangaje?
Kikubwa sasa hivi kikubwa kama benchi la ufundi, viongozi, mashabiki, wachezaji, kwamba kujua kabisa kwamba tuna mchezo mgumu tunakaribia tarehe 29 dhidi ya Gor Mahia, na ningependa kuambia mashabiki wa Yanga wasipende wasikate tamaa sasa hivi mapema, kwa sababu hata ukiangalia Gor Mahia wana pointi 5, ukiangalia wale UMC Alger wana pointi 7 nadhani. Kwa hiyo sisi kama sisi nafasi bado tunao, kama tunaweza kupambana vizuri, tukaichanga karata yetu vizuri, basi tunaweza tukafanikiwa kuvuka katika hatua ya makundi.
Asante sana.
Okay.
Mwisho.